Who snubbed Jubilee P Jeep at State House next week will end in tears as party moves to affirm expulsion. More unaweza soma kwa page 5. Hapo unaona Mary Seneta, Victor Prengel, Falda Iman, Naomi Wako na ile bigi sana ni Millicent Omanga wako set kuondokea chama, kuwa expelled, but wacha tusikie, labda ni speculation. Tukisonga kidogo hapo ndani, widow turns to obituary pages to demand justice 15 years later. Obituary in loving memory. Daniel Wachira Karani was Kirinyaga-based lawyer who used to help the poor access justice, especially in land and succession cases. Sasa widow ameenda kucheki mambo ingine hapo. Kara anakwenda kuambia zaidi hapo 7 to 8 uone widow amecheza vipi. Na tukienda kwa page 10, page 10, page 10, page 10, page 10. Why lemons, ginger are all the craze in the corona era. Why lemons, ginger and all the craze in the corona era. Noma kabisa. In some markets, lemon prices have increased 6 times. Ndimu bei imepanda juu. Kenyans have fallen to the myth that the blend of lemons, ginger and honey are cure for coronavirus. Mayo, na niko na nini kwa nyumba ya nyumba? Niko na mti wa ndimu.
Ndimu moja ni 15 bob.
Kwa hivyo nikienda nipate hiyo mti wangu una ndimu 100.
Enda ufungue boot, open boot, uza ndimu yako bila stress.
Okay.
Yes.
Asante sana Wiseman.
Yes, aya. Hiyo ni pesa.
Yeah. Safi kabisa, hiyo ni Standard, unaweza chukua zaidi na ukasoma ndani. Akothee now joins virus control team. Big up yourself Akothee, unacheza fiti kabisa. The Lake Region Economic Bloc has created a committee to mobilize resources for the fight against COVID-19.
Big up Akothee.
Haya, safi kabisa, hiyo ni Standard, unaweza pata zaidi na ukajisomea. Nation Ray hapo mbele, Raila, how will break the revenue stalemate? How we will break the revenue stalemate. Hiyo ni mambo ya Senate. Getting to yes, ODM leader clarifies his earlier position on the proposed formula for sharing county allocations and calls for the delay in executing the deal until more resources are allocated to counties and a win-win situation reached. Kwa hivyo Raila ana go for a win-win situation, which is okay and very good. Anasema hivi, we should not be speaking about winners and losers. It should be win-win situation. What we are talking about is not equality but equity. Okay, equity na equality. Kaeni rada hapo 7:40 nitakuwa nawaambia maana ya equity na maana ya equality ndio tuweze kuielewa zaidi. Tukisonga ndani ya gazeti, ndani ndani ndani. Hey, university student who bought 2 planes and lived life in the fast lane. Wewe. He never went anywhere without his large Bible, well worn with many bookmarks. He told me he had a prayer ministry for Kenyans which he gave hours. His only day of refreshment and ease was on Sunday. Jaja kana mimi nikipiga hii operation iweze kunibamba. After his cousins were jailed for fraud in the US, Ndungi saw an opportunity to run the cybercrime syndicate they had left behind, and the returns were good until he was lured by the FBI. FBI ndo sasa wakampata. Sikia sasa story. 23, age of Jeffrey Ndungi, who started leading a flamboyant lifestyle as a university student. 200 million. What Robert Muli managed to steal by tricking American government institution to wire payments meant for computer company Dell. 7.6 million amount Ndungi was going to collect from the US after an FBI agent lured him to sell fake tax refund checks. 2016, when he was arrested in the US after boarding a flight back to Kenya. More fire. Saa zingine moto kubwa unguruma sana.
Yeah. Wa, moto kama pasi.
Moto kubwa unguruma sana. Quote of the day, ukinunua Subaru weka silencer ilie polepole.
Si uongo.
Moto kubwa
Ati mbrrr.
uletaga shida.
Unawaita. Kwanza unajuaga maji, watu unajuaga ndo uitaga madingo wenyewe. Unapata msami nunua ndaa ingine moto na ameigurumisha ile mbrrr. Sasa akifika ni sina no jamaa.
Newspaper Review.
Come slowly, come slowly.
Peleke maisha mbio. Haya, hapo mimi niko na pepa mbili hapa hivi, niko na Taifa Leo na The Star. Headline ya The Star hapa hivi nasema hivi, wanasema kwanza big read. How Kenya creates pregnant kadogos. Continue page 12 and 13. Watu wa gazeti ya kumi kumi, kaeni rada. Leo sitoe 10. Siku hizi hata watoagi 10 maji. Haya, Raila's 2022 powers plan. Hii ni Mbogi Genje hii.
Mbogi gani hiyo?
Hii ni Mbogi Genje. Ati Peter Kenneth, Eugene Wamalwa na Hassan Joho na Wycliffe Oparanya. Mtu wa nguvu hapa sana ni Wycliffe Oparanya. Huyo ndio mtu uko naye peke yake.
Hao wengine ni hewa.
Hao wengine ni hewa.
Sio ulikuwa unasifu Joho juzi?
Mimi nilisifu Joho kwa ile kazi alifanya, lakini si ati kumaanisha imaanishi sikia.
Yaani hivyo ndo watu geukana. Kafu, si ulisema Joho akisimama president unampea?
Hapana maji, nilikwambia mimi naangaliaga kazi ya mtu.
Hey. Hey, Kafu.
Naangalia kazi ya mtu, si ati sasa ati kukunini.
Kafu utanitema kotini.
Kama unafanya kazi mzuri nitakusifu, lakini sitasema kuna mahali.
Kafu utanitema kotini.
Sasa unajua kuna kitu inaitwa mbogi maji.
Sawa sawa, soma gazeti.
Hii ni Mbogi Genje. Elderly woman jailed 35 years for robbery with violence. Reform bwana. Reform woman day. Woman wa 62 jo, unasikia jo, amehangaisha wasee mbaya sana. Noma sana jo. Wizi wa magari kila kitu jo. Na bado ni mbigi wa madingo. Watu wa reform. Treasury rejected 100,000 former MPs pension. Hapo big up sana. Hiyo mlikuwa mnasema nini? Haya, sikia vile Raila ameambiwa na Franklin Bett. Raila needs to tread carefully. He has burnt bridges. Ameshachoma ma bridge that could hunt him in 2022. He should be careful lest he find himself standing alone. Somi hata ndani. Haya, hapo Taifa Leo nikikemba hapa hivi. Taifa Leo Edlin nasema hivi, nyanya afungwa jela miaka 30 kwa wizi wa mabavu. Huyu ni robariste, noma sana. Reform mam, reform, reform. Mfungwa ni binadamu, reform. Lebanon yaomboleza zaidi ya watu 100 waliokufa kwenye mlipuko. Poleni sana, tunaomboleza pamoja na nyinyi. Haya, hapo nikicheki Wakenya watazama iwapo rais atakabili waliopora pesa za COVID kama mwenzake wa Afrika Kusini. Wizi wa corona, Uhuru ataiga Ramaphosa? Sijui hapo ni endi ataamua. Haya, hapo nikikemba hapo hivyo, koti ya agiza yaya kulipwa 10,000 na wasifanye kazi wikendi na sikukuu. Mimi nataka kuuliza huyu waona. Yuwaona mtu usomea law for how many years? Eh? Unajua kuna vitu zingine maji kama kuandika mboch. Wewe unalipa mboch 10,000 ati hadi pension. Eh? Unamlipa pension na ni mtu kesho anaweza kam siku mbili tatu ma feelings zake labda anoki mtu huko hivyo nje asonge. Sasa tia adai pension. Hiyo ngiri 10 yote, eh? Unajua pale maji wewe mlipishi keja. Si ati yo huenda anarudi anaishi kwako, anakula keroma yako, anakula food yako.
Keroma.
Umeshika? Bado akiwa msiku ndo utatoa pesa yako mpeleke OC. Na ile pesa unampea, unasikia sasa ukimpa hii ngiri ya shu.
Na akiwa mhot bado.
Na akiwa muotu bado unaweza mari. Mimi sina mengi, tabonga mengi zaidi maidha.
Alright, safi kabisa. On top of that, yanayojiri kwa news yetu na Alan Oti.
News and current affairs in brief.
8, 9, 5.
This is your Ghetto Radio News Brief.
Okay, aliyekuwa spika wa Migori Gordon Ogola akataa kuwa familia yake 48 wana corona. Amesema familia yake haina corona. Haya, uhaba wa mafuta bado upo, Wakenya wakihangaika. Hayayaya. ODM kuadhibu wakilishi wadi wake walioleta vurugu bunge la Nairobi. Disciplinary action. Mengi patana Alan Samoja. But right about now, new music alert, Nyakalaga. Nyakalaga ya Khaligraph na jamaa moja anapiga safi kabisa anaitwa.